Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, leo tunatoa moja katika hikma za Al-Hasan Al-Basri rahmatullah alayh, anasema: qara'tu fi 90 mawdi'an min al-Quran anna Allaha qaddara al-arzaq wa dhamanaha li khalqihi, wa qara'tu fi mawdi'in wahid ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, fashakakna fi qawli as-sadiq fi 90 mawdi'an wa sadaqna qawla al-kadhib fi mawdi'in wahid. Al-Hasan al-Basri anasema, Al-Hasan al-Basri rahmatullah alayh, qara'tu fi 90 mawdi'an min al-Quran anna Allah qaddara al-arzaq wa dhamanaha li khalqihi, wa qara'tu fi mawdi'in wahid ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, fashakakna fi qawli as-sadiq fi 90 mawdi'an wa sadaqna qawla al-kadhib fi mawdi'in wahid. Na maneno haya manake nini? Al-Hasan Basri katika maneno yake anasema qara'tu fi 90 mawdi'an min al-Quran. Anasema Al-Hasan, katika kusoma soma kwangu katika Qur'ani na kuchambua chambua, nimesoma sehemu 90 katika Qur'ani yenye kusema, sehemu hizo zote zinasema kwamba anna Allaha qaddara al-arzaq wa dhamanaha li khalqihi, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo amekadiria riziki kwa viumbe vyake na akawapa dhamana kwa viumbe vyake kwamba riziki yenu mtapata toka kuja kwenu duniani mpaka kuondoka kwenu, riziki yenu mtapewa kwa ukamilifu mpaka wakati wa kutoka roho. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anapotupa uhakika. Yeye khalaq na yeye waqaddar, amekadiria kila kitu. Kwa hivyo amewapa dhamana na uhakika viumbe kwamba kila mtu aliyekuja duniani atapata riziki yake, na kama alivyosema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote chenye kwenda katika ardhi isipokuwa Allah ameshabeba jukumu la kumpa riziki yake. Kwa hivyo idha kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba mara sehemu 90 mbalimbali kampa dhamana na uhakika kwamba kiumbe yule kwamba atapata riziki yake na hatopunguziwa kitu kile alichoandikiwa. Wakati huo anasema Hasan Basri, wa qara'tu fi mawdhi'in wahid, na nimesoma katika sehemu moja tu katika Qurani kwamba ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ya kwamba shetani anakuahidini ufakiri. Na hii aya hii tunaikuta katika surati al-Baqara aya 268 yenye kusema ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, shetani anakuahidini ufakiri tu, lakini akwambieni nakuahidini ufakiri kwa vitendo vyake na vitimbi vyake. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha, na anakuamrisheni, hakupini amri, lakini kwa ujanja anakupelekeni katika nini? Katika uchafu na maovu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, na hali Mwenyezi Mungu anakuahidini na anakuhakikishieni kwamba maghfira yake yatakuwa juu yenu na fadhila zake zitakuwa juu yenu. Wallahu wasi'un alim. Hii ni aya katika Surat al-Baqara 268 inatuonyesha kwamba shetani kama utamsikiliza kama alivyotoa wazee wetu katika pepo kwa kudanganya kwamba wakila tunda basi watapata kuishi maisha milele, na wakamsikiliza kama alivyomdanganya baba yenu, basi na nyie anakudanganyeni. Na sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu anatutanabahisha Anatuzindua kwamba tusimwamini shetani, kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kupoteza watu tu. Na kauli ya Hasan Basri hii ya kwamba amesoma sehemu moja tu katika Qurani kwamba shetani yaidukum alfaqra, anakuahidini atakupeni ufakiri tu wala si chochote kingine. Na shetani anataka umwabudu yeye ili akucontrol, akupeleke kwenye uovu, ili akupeleke motoni. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, sijakupeni, sijakufahamisheni na kukwambieni kwamba shetani msimwabudu, yeye ni adui aliyekuwa wazi kabisa juu yenu, lakini nyinyi mkaenda mkamwabudu na mkamwendekeza na mkamfuata, na hata ataruka siku ya Kiyama atasema an da'utukum fastajabtum li, nimekuitieni kwa ujanja mkaja wenyewe mkanifuata, kwa sababu mlikuwa na uovu katika nafsi zenu nyinyi. Kwa hivyo shetani yaidukum alfaqr, anakuahidini ufakiri tu. Sasa anasema basi fashakakna fi qawli sadiq fi 90 mawdhi'a. Baada ya kusoma kauli ya shetani kwamba yeye katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwamba anakuahidini ufakiri tu huyo, na Mwenyezi Mungu ndiye hali mwenye kutoa riziki na mwenye kukadiria kila kitu na akakupeni dhamana kwamba atakupeni. Basi hiyo moja imekuwa nzito, tukaona hiyo tumeshughulishwa nayo, tukapuuza yote yale katika sehemu 90 katika Qur'ani, kuambia kwamba Mwenyezi Mungu ameshakukadirieni kila mtu atapata riziki yake. Fashakakna fi qawli sadiq, tukatia shaka katika kauli ya mwenye msema kweli, naye Allah subhanahu wa ta'ala, fi 90 mawdhi'an, katika sehemu 90 katika Qur'ani. Wasadaqna qawla al-kadhib, na tukaamini na kusadiki kauli ya mwongo shetani, fi mawdhi'in wahid, katika sehemu moja tu. Kwa hivyo maneno haya ya Hasan al-Basri ni maneno mazito sana, kwamba kadri tunavyosoma katika Qur'ani kwamba mtu asiogope, riziki yake ishaandikiwa tokea kupuliziwa kwa roho mpaka pumzi zake za mwisho, atapata kila alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu, riziki yake yote katika kila jambo. Lakini sisi kwa imani zetu ndogo, kwa ujuzi wetu mdogo, kwa kuto kusoma, ujahili wetu, kuto kusoma na kujifunza, na kuto kumwogopa Allah, na kuto kusikiliza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa tumetia shaka mpaka tuna imani yetu juu ya yale aliyotuandikia Mwenyezi Mungu imekuwa imeregea, imeregarega na kumwendekeza shetani, mpaka wakati mwingine binadamu anakufuru, binadamu anaingia katika maasi, binadamu anasema uongo, binadamu.